Unajua vigezo, unajua sahi, unajua kwa hii karne, wacha hata nini?
Na sasa tuko karne gani kwanza?
Karne 21.
Haijafika 22 bado.
Sasa hii karne 21 tuko na vigezo mingi ambavyo vinachangia katika vigezo ni unaona, bro, kwani ulisoma wapi Kiswahili?
Na vigezo ni nini?
Anyway, unacheki hadithi ni yangu.
Mimi nilisoma kidato bana. Sawa.
Sasa vigezo ambavyo vinachangia kukuwa na msongo wa mawazo.
Depression.
Mental health. Mojawapo ni kwamba kuchukulia, unajua ukiwahi sikia, wacha mimi nikwambie kama mzee. Listen to wisdom. Kama sasa usiwahi kubali story ati ya mtu mwenye ako uchi. Usiwahi ati mtu mwenye ako uchi amekuundia ahadi, iwapo kama ni mwanamke ama ni mwanaume.
Oh, promises.
Never take a promise of a naked man or a woman.
Seriously.
Usiwahi dhani tena ati mtu mwenye ako na kitambi asikii njaa.
Kwani kwake ameshiba? Anakuanga ameshiba?
Kitu ya mwisho, usiwahi dhani ati heartbreak inachangiwangwa tu na wasichana ama relationship. Mimi nakupea leo hadithi yangu, sijai recover kuanzia leo.
Sawa.
Hii kitu bana imekuwa ikinisumbua, lakini nimeanza kuona, nimeona ya kwamba nilikuwa nasoma kitabu ingine. Unajua mimi ni msomi. Nilikuwa napitia kudurusu fulani andiko moja Pembe Wembe, Ya Alan bin Wala bin Wala.
Aha. Wala bin wala. Baba nilisomanga kitabu ya huyu jamaa sana.
Wala bin Wala.
Aha.
Sasa anasimulia kisa ambacho ukitaka kupunguza msongo wa mawazo kwa mtu unasimulia hadithi.
Hadithi.
Ndiposa hata Mungu and God created the Kijiji Tales. Karibuni sana kwa Kijiji Tales. Sasa punde unaona ilikuwa mwaka wa 1000, wakati 2002,
Ulikuwa ni kitambo bana.
wakati kulikuwa na mambo ya kutaka kuleta Uhuru akuwe president. Mimi bado nilikuwa shule ya chekechea. Nilikuwa nasoma shule fulani ya kifahari. Ya Kibombeani, shule yenye wanaweka kichele. Unajua kichele?
Cheda. Shule gani hiyo?
Shule moja iko hapa, siku hizi ninasikia imekuwa prison. Ni kama ni ile story, ya Lucky Dube, the whole build school said hivyo.
Ili upgrade.
Lakini story ni ati nimetoka shule saa 10, nimeachwa na basi ya hiyo shule.
Ili.
Ilikuwa mwendo wa saa 10, ilikuwa karibu Wednesday. Sikujua unakumbuka Wednesday tulikuwa tunavaanga PE kits. Mimi nimekuja na PE kits, nimekata shortcut fulani niingie wapi? Mtaani. A day like any other day, mimi nimeshukishwa na basi hapo Chemaluk, currently known as City View.
City View.
Hapo awali ilikuwa inaitwa Chemaluk, lakini siku hizi inaitwa City View.
Tangu ikuwe city bana, mambo imechange.
Mambo unajua ni ya kalakala. Sasa si mimi nimetoka shule, nilikuwa na best yangu fulani anaitwa Valentine Chebet, ako upande wa Perth.
Australia.
Pale Australia. Yeye unitumianga pesa ya hapa na pale kwa nini? Once in a while.
Our second home.
Tumekuja na kufika hapo mimi nika branch. Tukachapiana zile ya mafumbo fumbo. Unajua ile fumbo unafukuza msichana mpaka kwao na ajui kumbe unamsindikiza. Kumbe ndio unajua umefika kwao ati unamwambia fumbo.
Oh.
Ati sasa unafaa urudi tena 2 kilometers mpaka kwenu. Si mimi nimefanya tu hiyo maneno, si ni system.
Kumbe story ilianza kitambo.
Ni system. Mimi nimefanya fumbo fumbo hapo kidogo. Kufika hapo nikapata maboys wangu sasa wa mtaani wanachunga ng'ombe yao. Ni wale maboys waliendanga shule.
Ya kutoka saa 7.
Waendangi lunch. Mimi nilikuwa na envy hao, sasa wako na privilege mbaya sana.
Wewe unatoka saa 10, au unatoka mapema.
Pata wajamaa washaunda gari ya clay. Mtu ameunda tractor 20 bana. Ati ndo tajiri kwa kijiji.
Wewe hata una hedi.
Mpaka amepaka, mpaka ameunda mlima ya clay amepaka tinga bana. Unaona jamaa sasa ame make it bana.
Wamejudia mlipo.
Baba hiyo ndio mlima. Huyo jamaa mmoja alikuwa anaitwa Ekatoro Brian. Rafiki yangu sana, jamaa mwingine Mtol Brown. Ako na mwenya. Jamani scammer mbaya. Unaona plani?
Vijana ya mlot.
Na rafiki yangu mwingine anaitwa Eugene.
Mhm.
Sasa wa jamaa bana wamepackage kitu fulani kwa package, wase wakaniambia, huyu jamaa amekuwa best yetu for long.
Mm.
Sisi tumeamua tukupeka KDF hivi. Wa jamaa wamepackage mzigo wao tu sawa. Ah, mimi nikasema juu mimi na trust hao mabuddies wangu. Ah, asante bana.
Ah.
Nikachukua ile stuff nikasunda kwa bag.
Go back. Mhm.
Si bag banduka bag bandika mpaka kijani.
Hadi kijana. Mhm.
Ah, kidogo kidogo kulikuwa na mkoro na sister ya mkoro. Ako hapo hivi anatuchunga chunga bado tukiwa maboys nini nini nini. Herans 1 2 1 2 hivi.
Mhm.
Sasa unajua tena ile masaa ingine lazima uoge, ukiwa mtoto lazima utaoshwa.
Na kesho ni shule.
Na kesho ni shule, mark you ni Thursday. Ah, sasa ufanye homework kwanza.
Bado lazima uende. Mhm.
Si mimi nikatoa homework yangu nikamaliza. Kumbe ile siku wakasema wanataka ku ile masigning guardian na sign homework hivi.
Aha.
Wakatoa ile inaitwa aje diary ya kusign ya kwamba homework imeweza fanyi.
Fanyika.
Ah, na nini umebeba?
Mlikuwa mnasigning? Ala. Aha.
Sina kwamba nilikuwa shule ya kichele, si ati hii mkusanyiko ya shule kama hii yako.
Usinifungie.
Cheki buda, una yani uko si ule uzizi wa mkoro ananiuliza, "Nani nini umetuletea leo?"
KDF.
Nikamwambia nisaidie chai. Ai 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 ai. Sasa ufala ni ati niliekelea mwalimu, ati mwalimu alinipea juu nilikuwa wa kwanza kumaliza homework. Sikuwa nataka niambiane ati ni wale maboys wangu.
Eh.
Makosa bana, wacha sasa ule sisi ya mkoro ameleta sana.
Mkule KDF.
Si ndio? Sasa hata sijui wa jamaa walispray na nini. Kwa sababu haikuwa na uvundo.
Kwani ilikuwa nini?
Haikuwa ule jamaa akafungua, nakumbuka mpaka leo. Ilikuwa ile mkate ya ukwala. Unakumbuka ile karatasi ya ukwala wameirap nayo vizuri.
Karatasi. Eh.
Ah, si na ilikuwa kwanza ni kama unaona ashaku mzima duzi ni kama ilikuwa bado ina ile vapor. Yaani ndio imefanya ile gazeti. Unaona ile gazeti ile.
Kwani nini hiyo bana? Unajua utuambiwe unatupea tu story.
Hey, buda wacha sasa. Utakasirika. Punde tulipofungua ile kitu bwana hivi tuli unwrap the delivery hivi.
Package.
Kinyesi ya kijana. Ai, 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 ai. Kinyesi yani
Ya ng'ombe.
kama Statue ya Liberty.
Ilikuwa ya ng'ombe ama ya
Kinyesi ya mtu kijana bana, sasa unasema ng'ombe.
kijana.
Unajua nililia bana.
Huyu kijana alikuwa anataka kutraumatize ama nini bana?
Hata hapo hata paka ilitoka kwa kiti, ilikuwa imekaa kwa kona, paka ilitoka ikatoka ikajiendea.
Ah.
Na hiyo paka haijawahi rudi mpaka leo. Lakini hawa jamaa niliwasamehe.
Eh.
Sawa tu.
Sasa andika based on true story, unajua.
Mazee unajua bana pia tunachapiana, si ndio? Tunachapiana kwamba depression si kitu fiti mazee. Kama una feel kuna kitu inakusumbua tena.
Child stories inaweza kutraumatize vibaya.
Mazee, hizi mamambo ni kuchapiana bro. Juu sasa unaona hata nini kama hakuna kiwera, si tuchapiane tu story juu.
Eh, lakini ama best yako ni madhuru friends bana.
Lazima tu wangeniweka mchezo wa town, si ndio?
Lazima tu. Sio ni memories bana.
Memories are made of this. Kuna reggae moja hata producer wetu atatuchezea moja, memories are made of this. Yani zile nakshi ambazo hazikuwekwa kwenye picha yani.
Mlikuwa nafanya tufikie upuzi.
Unajua mimi nilikwambia niko na stashahada katika Kiswahili ukifukuzwa.
Kiswahili kifukuzwe.
Kiswahili kitukuzwa ashakumsima tuzi. Karibu tena katika Kijiji Tales na wako rais wa kijiji, the village president.
I love.